Ebane, subscribe na kucomment. Fisto Kalala Mayele kwa mara nyingine tena ndani ya mechi ya South Africa vs DRC. Mayele ameendeleza mlolongo wa ubabe, mlolongo wa kufanya vizuri katika mechi zozote zile anazokuwa anapimwa. Mechi yake ya kwanza DRC alienda kuipatia goli lake la kwanza. Mechi yake ya pili nyingine aliyokwenda kupewa kaipatia DRC goli la pili na kujikatia tiketi ya kwenda final. Mayele ndiye aliyemfanya Rais Tshisekedi Tshilombo kusimama mahali alipo, rais wa nchi, baba wa taifa, na kushangilia na kupeana shangwe na vigeregere na mashabiki. Mayele huyo huyo ndiye mchezaji anayependwa DRC na mashabiki wote nchi nzima, kama vile alivyokuwa kivutio zidi ya alipokuwa Tanzania, alikuwa kivutio na alikuwa kipenzi cha watu wengi. Ebane, Mayele huyo moja kwa moja amekuwa kivutio huko Pyramid alipokwenda. Amekuwa mchezaji ghali na mwenye mvuto mkubwa. Amefanya vizuri, japokuwa Tanzania walimfanyia vifigizo, lakini Mayele ameendelea kuwa kipenzi chao, wamemkubali. Na yeye alisema kwamba mimi bado nabaki kuwa fansi wa Yanga milele na milele. Angalia shamra shamra alizokwenda kufunga goli, alionyesha kwamba mimi ni kivutio na mimi ni kipenzi cha watu. Amewaweka watu katika tabasamu kubwa akiwa rais wa nchi. Na leo hii watu wanalalamika kwamba anastahili apewe nafasi ya kwanza. Upi mtazamo wako wewe kama vile shabiki na comment zako? Je, unamwona Mayele anafaa kucheza nafasi ya Cedric Bakambu? Lakini kocha alihakikisha kwamba Mayele sio mchezaji wa kubaki. Mayele ni kijana mwenye uweledi na ni kijana muelewa, mwenye nidhamu ya hali ya juu. Ikumbuke kwamba Mayele hata alipokuwa iko Yanga alikuwa ni mtu mwenye kupendwa na watu wengi. Amekwenda Pyramid, leo hii amekuwa kipenzi cha watu. Ni mwongeaji mzuri, ni mwenye kujitambua na mwenye uweledi uliokuwa bora. Ebane, kitu hichi kinamtengenezea future ya baadaye. Fisto Kalala Mayele, watu wanamtabiria kwamba hatakuwa na mwaka mwingine kabla hajachezea ndani ya ligi za Ulaya. Upi mtazamo wako wewe kama vile shabiki? Upi muono wako wewe kama vile fansi wa DRC? Kuna uhakika kama Mayele je, anaweza akacheza Ulaya? Kuna uhakika je, Mayele anaweza akachukua nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha DRC? Na watu wanaendelea kusema kwamba wanahitaji Mayele apewe nafasi. Karibu mtazamaji na msikilizaji.